Nini morale yetu bado ipo juu, kwa tupo vizuri na tupo tayari kwa sababu ya mchezo wa kesho. Kwa malengo yetu, kwa sababu kila timu ina malengo yake kwenye msimu. Nini sasa kwa malengo yetu kuna kucheza mshindi wa tatu, lakini kwa sababu ndio imetokea, ndio football, ndio ina jinsi. Kwa sisi tupo tayari kwa kesho kupambana kwa kuweza kupambania kilichokuwepo mbele yetu. Pia mchezo wa wazi, naamini kwa upande wa mashabiki wao waliona kitu gani ambacho tulichokionyesha siku ya dabi. Kwa kila mtu alipambana, sema ndo bahati isikuwa ya kwetu. Kwa naamini kwa mchezo wa kesho kuwa tupo tayari na kuna kitu kipya pia ambacho tunaenda tena nini kuonyesha kwa siku ya kesho.
Now got to just take out of the context where we are at. We started week 5 on Thursday. So we'll take it as part of our preparation to still build what we are building. We have a match then the next week, our first league game. So we're preparing for that. And with the parameter of playing 2 days between, maybe there'll be some changes and we'll get to see some other players. All in preparation to be ready for the first league match. Yeah, I said it before, every match we play, we play to win. We have a couple of niggles, injuries, so there will be some different players on the pitch. So like I said, every match we play to win, but of course we're now preparing for the first league game, and this will be another opportunity for me to see players in a competitive environment against a very good team. We don't take them lightly, despite the scoreline against Azam. We've analyzed them in detail as we do every match, and it will be a good test for us in preparation for our first league match.